Mambo vipi msikilizaji wa filamu kwa simulizi ndani ya Waswahili TV? Naitwa Elizabeth Michael Kibona, msimuliaji wako wa kila siku ama wakati wote ndani ya Waswahili TV. Ni matumaini yangu ya kwamba wewe uko poa kabisa kama mimi ambavyo niko mzima, na kama ilivyokuwa kawaida, simulizi tunayoendelea nayo kwa sasa ni Kiatu Changu. Na kuuliza tena msikilizaji, je, utakiweza? Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Bakari Mkumba, bila kumsahau producer wa kipindi hiki ni Sabrai Untouchable. Leo katika sehemu ya sita, msikilizaji wangu, tumepewa nguvu na Dr. Remik. Leo anatuletea Aloe Vera Plus ambayo ni juisi tamu iliyotengenezwa na viungo vya ndani ya aloe vera, ikiwa ni kwa ajili ya matumizi ya ndani kama vile kuondoa kiungulia, kuondoa gesi tumboni, kuondoa stress, kuondoa uchovu, kukupa usingizi mnono, kuponesha vidonda vya tumbo, kuondoa maumivu ya mwili, kuchangamsha mwili, kuondoa sumu mwilini, kuondoa allergy na mambo mengine mengi. Kwa mawasiliano zaidi 0762 0796 55, 0762 0796 55. Tuendelee na simulizi yetu msikilizaji wangu. Tunarudi shambani asubuhi ambako anaonekana Bimbegu akiwa analima, lakini ghafla kuna mtu anatokea akiwa amejifunika nguo nyeusi mwili mzima, hatumuoni hata sura. Huyo mtu anatokea ghafla, anamwambia Bimbegu kwa sauti ambazo ni kama zinajirudia, "Bimbegu, unazidi kuchelewa sana, naona unajisahau katika majukumu yako." Msikilizaji, Bimbegu anatetemeka kwa uoga mpaka anadondosha jembe. Hapana mkuu, bado nalishughulikia kwa umakini sana. Muda uliobaki ni mchache sana, kuwa makini. Sawa mkuu, tayari nimeanza kuwasha moto ili kila kitu kiwe sawa. Msikilizaji, yule mtu anapotea ghafla. Bimbegu hata nguvu ya kuendelea kulima inamuishia. Ananyanyuka, anabeba jembe lake na kuondoka kwa haraka. Tunarudi tena nyumbani kwa Shoto ambako Shoto alikuwa bado hajaingia ndani kutokana na kwamba mlango ulikuwa umefunga, lakini mlango unapofunguliwa anakutana na Chengo akikimbia, na anapotaka kumkamata anamponyoka, kisha naye anaanza kumkimbiza, lakini afiki mbali, anaamua tena kurudi nyumbani ambapo anamkuta Hindu naye anatoka nje. Shoto anaongea akiwa analalamika sana. Shoto anamwambia Hindu, unanisaliti, unanisaliti na Chengo rafiki yangu wa damu, kwambia nahitaji talaka, we vipi? Unamfaidisha nani sasa? Talaka hunipi, umekazana. Msikilizaji, Shoto anamwangalia Hindu kwa hasira, anatamani kumkunja, anatamani amrukie. Ah, yani unataka kunikunja mimi? Badala hiyo mikono yako ikatafute hela. We mjinga kweli. Msikilizaji, Hindu anaongea hivyo na kuzidi kumzidishia Shoto hasira, lakini anaingia zake ndani. Shoto anabaki amekunja mikono kwa hasira, anatamani kumrukia, anatamani amkunje, lakini punde si punde tena Hindu anatoka ndani na begi mgongoni. Anatoka ndani akiwa yeye na mwanaye Chiku. Shoto akiwa amesimama hataki hata kuangalia. Hindu anamuita tena Chiku, "Ah, vaa malapa yako tuondoke." Chiku anavaa, Kijo naye anafika. "Na mimi naenda mama." "Uende wapi? Baba yako huyo hapo." "Uende wapi? Baba yako huyo hapo. Nishakwambia Chiku sio mdogo wako. Empisha." Msikilizaji, mtoto anashangaa mbona anajibiwa hivi? Basi kwa huzuni mtoto anamtazama Mhindu. Basi msikilizaji, Kijo anamtazama mama yake ambaye kisha anamtazama baba yake ambaye hataki hata kuangalia. Hindu anaenda kumshika Chiku ili aende naye. Chiku anakimbia, anamkimbilia tena Shoto na anajificha. Hindu anamuita, "We Chiku!" Shoto kwa hasira anamsukuma pembeni Chiku. Chiku anaanguka, wote wanabaki wanashangaa. Shoto anamwambia, "Toka, nenda kwa mama yako." Chiku anamwambia, "Baba." Na mtoto anaongea hivyo msikilizaji, kwa sababu ni kitu ambacho anakishangaa. Babake hajawahi kuwa hivyo kwake. Hii ni Kiatu Changu. Je, utakiweza?
Kwa mtoto analia pale chini, anamuita baba. Shoto anamwambia, si umesikia mimi sio baba yako? Toka, nenda kwa mama yako. Msikilizaji, Shoto anajibu hivyo akiwa na hasira na machozi yanamtoka. Chiku anasema, baba, sitaki kwenda, mimi nataka kubaki na wewe baba. Msikilizaji, Hindu bila kurudi nyuma anaondoka na Chiku. Huko Shoto anabaki amechanganyikiwa, hajui afanye nini. Mara Kijo anatoa mkono wake kwa Shoto kwa nguvu, kwa sababu naye anatamani kwenda, lakini Shoto bado anamuona Chiku ambaye hataki kwenda na mama yake. Kijo anasema, mimi naenda kwa Chiku, namfuata mama. Kijo naye anamwachia mkono baba yake na kuondoka. Msikilizaji, Shoto anaamua kwenda ndani. Baada ya muda fulani kupita, tunarudi nyumbani kwa Sindi ambako tunaona katika kizingiti cha mlango Shoto akiwa amesimama na kumpa mgongo Sindi ambaye anaongea huku amekaa analia. Sindi akiwa ameshika sahani ya chakula mkononi. Shoto anasema, hata siku moja haujawahi kuniambia kwamba yule mtoto sio wa kwangu, lakini leo amenitamkia. Na katika maisha yangu toka nimemuoa sijawahi kujua kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na Chengo. Inaniuma sana. Pole, pole sana. Mimi mwenyewe najisikia vibaya sana kwa haya yanayokutokea. Maisha yangu yote nimeishi kwa kujutia kosa. Hivyo niache nitawale uwanja wangu na kuliziba kovu ninalotaka kuzaa ugonjwa mkubwa kwako. Msikilizaji, Sindi anaongea akiwa anamshika bega Shoto, na Shoto anamwangalia taratibu huku machozi yakikauka machoni pake. Hii ni kiatu changu. Je, utakiweza? Leo anatuletea Aloe Vera Plus ambayo ni juisi tamu iliyotengenezwa na viungo vya ndani ya aloe vera, ikiwa ni kwa ajili ya matumizi ya ndani kama vile kuondoa kiungulia, kuondoa gesi tumboni, kuondoa stress, kuondoa uchovu, kukupa usingizi mnono, kuponesha vidonda vya tumbo, kuondoa maumivu ya mwili, kuchangamsha mwili, kuondoa sumu mwilini, kuondoa allergy na mambo mengine mengi. Kwa mawasiliano zaidi 0762 0796 55, 0762 0796 55. Tuendelee na simulizi yetu, msikilizaji wangu. Sindi anampa chakula huku akionja tonge moja na kumpa tonge la pili. Basi Shoto anainuka na kuondoka bila kuongea lolote, huku Sindi ameshika tonge. Anakumbuka kipindi ambacho walikuwa katika mahusiano na Shoto kipindi cha nyuma. Sindi na Shoto wakiwa wamekaa wanaongea, Shoto anamwambia Sindi, mpenzi wangu, mimi nataka kukuoa sasa hivi. Nakumbuka baba aliniambia akifariki sijaoa nisizidi miaka 28 bila kuoa. Sasa naona nazidi kukua, sijatimiza ahadi yake. Nikubalie tafadhali, naogopa asije nipata makubwa. Shoto, itakuwa ngumu kwa kweli, kwa sababu mjomba ameniita niende wanipeleke chuo cha ufundi. Na isitoshe mamangu anaumwa, nimeambiwa niende pia, namuuguza huku nahudhuria chuo. Sasa nikiolewa itakuwaje Shoto? Si hata chuo wataghaili. Msikilizaji, Sindi anakumbuka hayo na anajisikia vibaya sana, huku akiendelea kula kile chakula. Tunarudi tena nyumbani kwa Shoto kuonyesha kwamba Shoto baada ya hapo ameondoka kabisa nyumbani kwa Sindi na yupo kwake sasa. Akiwa amekaa kwenye mlango, Shoto amejikunja sana, akionekana kuwa kwenye dimbwi kubwa sana la mawazo na upweke. Lakini punde anaingia Kijo kwa kujivuta. Anafika alipo Shoto na kusimama bila kumtazama kwa muda kidogo, kisha anamgeukia. Shoto anamwambia vipi? Anamwambia vipi mtoto wake huku akijilazimisha kutabasamu, msikilizaji, kwa sababu kwanza amemuona mwanae amerudi nyumbani, lakini pia hataki kumuona mwanae akiwa yupo, hataki kumuonesha mwanae kwamba yupo katika huzuni kiasi gani. Basi anamwambia vipi huku akitabasamu. Kijo anamwambia kwa huzuni sana, anamwambia mama amenifukuza. Shoto anatabasamu kisha anamvuta, anamwambia usijali. Lakini hajakaa sawa, msikilizaji, Chiku naye anaingia. Shoto anamwambia we vipi? Baba, mimi sitaki kukaa kule, wewe ndo baba yangu, nitakuwepo hapa hapa. Mama amekuruhusu? Nimetoroka baba, usinirudishe, mimi nakutaka wewe.
Msikilizaji, Shoto anakuwa hana la kufanya, basi anawakusanya watoto wake anawakumbatia. Lakini tukirudi tena kwa Bimbegu ambako anaonekana Bimbegu akiwa anatoka ndani na jembe na Vina pia anaingia. Vina anamwambia, he, bibi wewe shambani mchana huu? Ndiyo, mwanamke kuchakarika. Haya bwana, shikamoo. Marhaba, niambie. Ninalo basi. Nilikuwa tu napita nikaona nikusalimu, nimetoka huko kuangalia kisamvu kaa kimechipua hata bado. Oh, basi tuongozane, mimi naenda zangu shamba. Msikilizaji, wanaongea hivyo huko anatoka. Vina anamwambia, vipi ule mpango unaendeleaje? Ha! Na mbwela mimi hapa nimefika 50% udugu. We, usiniambie. Ndo hivyo. Msikilizaji, wanaongea hizo story huku akiwa anaondoka kuelekea huko shambani Bimbegu, lakini pia Vina anaelekea kwake. Tunarudi kwenye mgahawa ambako tunaona ni mgahawa wa Sindi. Yuko Sindi, Shoto wakiwa wamesimama jirani kidogo na huo mgahawa, lakini pembeni kwenye viti na meza tunaona baadhi ya wateja wakila chakula, lakini tunamwona pia Kijo na Chiku wakiwa wanaendelea kula chakula. Sindi anaongea na Shoto, anamwambia usijali, hawawezi kunisumbua, baadaye nitakuwekea chakula. Usijali, hawawezi kunisumbua, baadaye nitakuwekea chakula. Msikilizaji, Sindi anaongea akiwa anatabasamu, lakini Shoto naye kwa furaha anamkumbatia Sindi ambaye anabaki ameduaa, na Shoto baada ya muda kidogo anashtukia na kumwachia, anamwambia utakuwa umenisaidia sana, sijui hata nikushukuru vipi. Usijali. Okay, mi ngoja niwahi kazini. Msikilizaji, Shoto anawapungia mkono watoto wake akiondoka akiwa na furaha zote. Lakini tunarudi nyumbani kwa Chengo ambako Chengo anaingia ndani akionekana kuchanganyikiwa na Hindu akiwa amekaa na kula. Hindu anamwambia umemwacha wapi? Hayupo, inaonekana Shoto amehama, nimezunguka kijiji chote, sijui yuko wapi Shoto, mshenzi sana. Ah, wanajificha wapi wewe? Wataonekana tu. Toto lenyewe linaonekana lipumbavu, mke wangu, achana nalo kama inamng'ang'ania ng'ang'ania, utanzalia mwingine mke wangu. Msikilizaji, Chengo anaongea hivyo akiwa anamtomasa tomasa Hindu kuonesha kwamba hajali kabisa kitendo cha watoto kuto kuonekana, wala hataki kujua kama kweli wako kwa Shoto, kwa sababu hata nyumbani kwa Shoto hajamkuta Shoto, kwa hiyo hataki kujua. Mimi napenda kukwambia tu kwamba kwa leo tuishie hapa, msikilizaji. Bado tupo na kiatu changu. Je, utakiweza? Tutakutana tena katika kipindi kijacho, msikilizaji wangu. Mimi ni Elizabeth Michael Kibona na mwandishi wa simulizi hii ni Bakari Mkumba. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Sabrai Untouchable. Tutaonana wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bye bye.
Waswahili hadithi.